Yes, bwana michezo mwenzetu, dakika 90 zimetamatika katika dimba la Benjamin William Mkapa. Young Africans wameibuka kijogoo baada ya kuwatandika watani zao mabao 5-1 katika mchezo huo, Simba wakiwa wenyeji wa mchezo huo. Tuko na Godlisten MURO, tunakwenda kuzungumza kile ambacho tulikishuhudia katika dakika 90, lakini nikwambie tunapewa nguvu na Sullivan Provost. Ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Mpeleke mwanao akajiunge na masomo bwana kwa msimu mwaka 2024. Wanapokea vijana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Udahili unafanyika shuleni Kibaha mkoani Pwani kila siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 3 kamili asubuhi na kuendelea. Udahili unafanyika kwa shilingi 20,000 tu ya Kitanzania. Unakosaje sasa? Shule ina vionjo mbalimbali, unafundisha kilimo, biashara, lakini pia unafundisha music, unafundisha na lugha ya Kichina shuleni bwana. Sullivan Provost, mpeleke mwanao akajiunge na shule yenye kumtengenezea maisha bora kijana wako. Godlisten MURO, uko vizuri?
Naam. Niko vizuri sana Cisco Zanetti.
Ndio.
Naam.
Bwana, tumeshuhudia dakika 90 kati ya mnyama na klabu ya Yanga, na mwisho wa siku Yanga kaibuka mbabe baada ya kumtandika mtani wake kipigo cha mbwa koko, kipigo cha mama mkanye mwanao, kipigo cha amsa Waarabu wanasema.
Naam.
Bwana, na wewe ulizishuhudia?
Yes, imeshuhudia Hamsa bin Wahid 5-1, mojawapo kati ya matokeo ya kushangaza sana hasa katika mchezo wa kiwango kikubwa kama hivi.
Ndio.
Mara ya mwisho ilikuwa ni nusu fainali ya FA, nafikiri ilikuwa 2020, Simba 4 Yanga 1, lakini nyuma zaidi ilikuwa ni ile 5-0 ya Simba Sport dhidi ya Young Africans.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unapoona dabi kama hii inakuletea tena moment kama hizi, waweza kusema ni nyakati zingine za kutambua class ambayo inakuwepo baina ya players, class ambayo inakuwepo baina ya makocha. Ndipo ambapo ukiingia kwenye mtego, mzee wangu, kuchukua 6-7 kwenye mchezo inaweza sio jambo la kushangaza sana, kwa sababu football ilivyo kwa sasa, ilivyo kizazi hichi, football ya new generation ina kasi ya hali ya juu. Ukipotezwa kwenye kasi unaokota mipira kambani, ukipotezwa kwenye mbinu umeokota mipira kambani. Naam.
Ndio. Godlisten MURO, dakika hizi 90 ambazo sasa tumeshuhudia, kwa upande wako mimi nataka utuambie wachezaji watano ambao walikiwasha kweli kweli kwenye huu mchezo. Haijalishi timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ama Young Africans ambao wamepata matokeo. Wachezaji watano wapi ambao kidogo walikupa burudani wakati unaotazama mchezo?
Yes, Cisco, kama tulivyozungumza mwanzo, mchezo ulianza kwa kubalance vitu vingi sana first half. Ndio maana first half kwenda 1-1, kwenda possession 51 kwa Yanga, 49 kwa Simba, ili kuonyesha kuna mambo mengi sana yamebalance kwenye mchezo. Lakini so far kuna players ambao wamevuja jasho kama wenzao, lakini wao waliibuka kuwa na ufanisi, waliibuka kuwa na nyakati ambazo kwao unaweza kuziita golden moments, nyakati ambazo walao zilikuwa ni za dhahabu kwao, nyakati ambazo zilikuwa zinaibuka kutoa maamuzi kwa ajili ya timu yao. Sasa kwa kuchanganya kama ambavyo Cisco tumegundua na tumefanya tathmini ya aina hiyo, ni kwamba moja kati ya vitu vya msingi ambavyo tunapaswa kuvitazama ni namna ambavyo wametuletea kitu cha tofauti kwenye mchezo huu. Straight forward. Mimi nitaanza na Young Africans ambao wameshinda mchezo.
Yes.
By the way, nimeona wachezaji wa Young Africans wanne ambao kwangu mimi wamefanya vitu bora sana kwenye mchezo, lakini kwa Simba Sports nimeibuka na mchezaji mmoja nitamtaja.
Ndio.
So ukianza na washindi, by the way, mimi nitatoa credit namba 1 kwa Dickson Job.
Okay.
Dickson Job, mlinzi ambaye leo ameanza akiwa ndio nahodha wa timu.
Ndio, big brain defender.
Kumbuka, yes, big brain defender, ndio nahodha ambaye anakwenda kwenye mchezo wenye homa kubwa, mchezo ambao una maamuzi, unacheza na timu ambayo inahitaji kupunguza gap wakati ikiwa na mchezo mmoja mkononi wa kiporo. Maanake lazima saikolojia ya timu yako inaanzia kwa El Capitano ama the captain, nahodha. The way alivyofanya kazi yake uwanjani kwa leo, naweza kusema Job amefanya kazi yake kwa utimamu wa hali ya juu.
Ndio.
Miongoni mwa vitu ambavyo ilikuwa the best kwake ni pamoja na pasi ambayo ilirudishwa kimakosa ikanaswa katika eneo lao ambayo ingeweza ikawa ni transition ya kwenda kutengeneza bao kwao. Alifanya foul ambayo kitaalamu inaitwa technical foul, madhambi ambayo yanakuwa yamebeba ufundi ndani yake wa kuirescue team, akala kadi ya njano.
Yes.
Lakini unaweza ukawa unahofia labda angemaliza mechi kwa red card, lakini ninachompongeza kuingia kwenye listi hii ni namna ambavyo alitunza nidhamu yake huku akiendelea kuilinda timu yake, na yellow card amepata mapema na bado amemaliza mchezo akiwa amemaintain kwenye yellow card na hakupata tena yellow card ya pili kupelekea red card.
Ndio.
Huyo ni namba 1 kwa Young Africans. Nafikiri namba 2 kwangu itakwenda moja kwa moja kwa Maxi, ambaye Maxi ameibuka shujaa wa mchezo, Sio kwamba alikuwa na moment nyingi sana za kutouch kama anavyofanya katika mechi nyingi zilizopita, lakini alikuwa na usahihi mbele ya goli la mpinzani. Hicho ndicho kitu ambacho pekee kilikuwa best kwake. Pasi ya Aziz Ki moja, the best, kaizunguka defense nyuma, kaenda kascore mpira katika accuracy ya hali ya juu. Another one ilikuwa ni pasi kutoka kwa Mzize, kaufuta uwanja, kamaliza, anakaribia byline, pasi nzuri ndani, Max ameenda kufunga bao ambalo unaweza ukafikiri ametap in, lakini ule mpira ameupiga katika eneo karibia na kidole gumba, ambapo wakati mwingine ndio unahitaji kupiga vile ili mpira uweze kuzunguka, sababu Aishi Manula tayari alikuwa ashapunguza space kubwa sana ya yeye kufunga bao. Lakini mtu wa tatu kwangu mimi kwa Young Africans, by the way, mimi nitakuwa namtazama Clement Mzize. Ameingia substitution. Unajua kwenye substitution huwa mimi nakitazama kitu, amini vitu viwili ambavyo mchezaji anaingia navyo.
Ndio.
Kuna ile mchezaji anaingia mwenyewe akiwa na mentality binafsi kwamba nataka nikaibuke shujaa wa mchezo kwa kufanya A, B, C, D. Na kuna jambo la pili, mchezaji anaingia uwanjani si kwa utashi ambao atautoa yeye, anabeba kitu gani kutoka kwenye benchi la ufundi. Hapa tunaongelea instructions, maelekezo gani ambayo mwalimu anampa wakati wa kwenda kuingia katika substitution yake.
Ndio.
Je, eneo lile kuna makosa yanafanyika, kuna madhaifu, naomba ukayatumie. Eneo hili kuna strength kubwa kwa timu ile, naomba ukaipunguze strength ile ili na sisi tuongeze nguvu. Amefanya hilo, kaangalia upande ambapo alikuwa anacheza Shabalala, kwa maana Mohamed Hussein, kulikuwa kuna udhaifu mkubwa hasa Simba inapopoteza mpira katika transition. Ule ule upande wa kulia ndio Clement Mzize ameutumia kutengeneza mabao mawili. That is the perfect substitution, super substitution ambayo imeenda kwa Mzize. Kwa huo ni namba 2 kwa Young Africans.
Namba 3.
Namba 3. Lakini wa mwisho sasa kwa Young Africans, bila shaka mimi nitaenda na Pacome Zouzoua.
Yes.
Pacome Zouzoua nimemwacha Aziz Ki kabisa kwa sababu ukiachana na bao alilofunga alikuwa na movement zile basic za msingi za kiungo unavyotakiwa kuwa, kiungo mshambuliaji unavyotakiwa kuwa. Lakini Pacome nafikiri moja kati ya kitu ambacho amekiofa kwa Young Africans ni tanki alilokuwa nalo. Kila eneo la uwanja alikuwa anaweza kulitouch. Kila point ambayo ungekuwa unaona Young Africans wanaandaa shambulizi, bado ungeona involvement yake, namna anavyohusika. Hawa ni wachezaji wanne kwa Young Africans ambao ninaona kwa leo wanaweza wakaibuka kijogoo kwamba password muhimu ambazo wamepaswa kuzibonyeza kutoka kwenye benchi la ufundi wamezikliki pale ambapo waliweza. Kwa Simba Sports nafikiri binafsi matokeo yanaweza yakakuonyesha kwamba players wao wote labda walikuwa na udhaifu kwenye maeneo mengi, lakini bado kuna wachezaji ambao tunasema kwa moment tofauti tofauti waliibuka kuonyesha kwenye role wanazozifanya, kwenye majukumu waliokuwa wamepewa wameyafanya kwa usahihi. Hapa binafsi nitakwenda na Fabrice Luamba Ngoma.
Okay.
Fabrice Luamba Ngoma kwangu mimi naweza nikasema kwa Simba Sports ndio mchezaji pekee anaweza akaondoka kwenye mchezo huu akiwa head up, kichwa chake kikiwa juu, kwa sababu amefanya kila aina ya kazi ambayo kiungo wa chini alipaswa kuifanya. Kuna baadhi ya movement zilikuwa zinaanzia kwake ambapo tayari timu ishapotea, humuoni Kanuti, bado ulikuwa unamuona anakwenda kufanya coverage mpaka first half inaisha. Cisco, kipindi cha kwanza kinaelekea mwishoni, Fabrice Luamba Ngoma alikuwa ameshafanya interceptions, kuingilia pasi ambazo zilikuwa zinaenda kuleta madhara kwenye timu yake takriban 5 mpaka 6. This is the best work rate. Ni aina ya work rate ambayo inahitaji kwa mchezaji anayecheza juu ya safu yako ya ulinzi. So Cisco, naweza nikasema kwa hawa wanne wa Young Africans na huyu mmoja kwa Simba Sports, kama nilikuwa naongelea Novemba 5, 5 kwa Kispanyola cinco, hawa naweza nikasema ni wachezaji wangu watano ambao kwa namna moja ama nyingine, wengi kati ya wachezaji zaidi ya 20 ambao wengine walianza na wengine waliingia sub, wamemwaga jasho, wamefanya kila kazi waliotumwa na walimu wao, lakini hawa watano nadiriki kusema walikuwa na kitu cha ziada zaidi kwenye mchezo.
Ndio mabadiliko ambayo mwalimu Gamondi aliyafanya ya kumtoa Kennedy Musonda na kumuingiza Clement Mzize ndio alichangia mabao manne yote haya, kwa sababu wengi nimeona wakiwa wanazungumza kwamba mabadiliko haya yalikuwa chachu sana. Bwana mdogo alivyoingia kama vile alichachava sana safu ya ushambuliaji ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, walikuwa wanashindwa namna ya kumdhibiti Mzize, na ndio mabao kama mawili yaliyotengenezwa kupitia miguu yake.
Yes, nafikiri ndio ile ambayo huwa nasema Cisco, unapofanya mahesabu yako katika lile draft katika benchi la ufundi A, ujue kwenye benchi la ufundi B lazima reaction itokee. Sasa tayari alishagundua Kennedy Musonda hakuwa na game time nyingi sana. Mechi nyingi za hivi karibuni anacheza Mzize, kuna siku anacheza Hafizi Wonta Konkoni, lakini Simba huenda hawakuwa wamejiandaa kumuona Kennedy akianza kwenye mchezo huu wa leo. Kwa hiyo nakupa task ya dakika hizi 45 na chache za mwanzo za kipindi cha pili, then plani yangu kubwa ya kwenda kuiua mechi huenda itakuwa hapa kwa huyu kijana. Na nafikiri the best ndio kile ambacho nimesema, mchezaji anapotoka benchi anakuwa na mambo mawili. Either yeye anataka akaprove kitu gani, ama namba mbili anakwenda kuprove kile alichoambiwa na mwalimu akakifanye. Hichi ndicho ambacho unaweza ukakisema. Maelekezo sahihi ya mwalimu hayawezi kuweka out na mwalimu akaonekana shujaa kwenye second half ama kwenye mabadiliko kama yule anaenda kufanya execution of plans. Execution of plans kwa maana ya anayekwenda kutekeleza zile plani zitokee, hatakuwa na ubora wa kufanya hivyo. So the best ni kwamba hutaongelea tu mabadiliko yale ya Mzize kuingia, unaongelea plan aliyokuwa nao mwalimu Gamondi na execution of plan ambayo imeenda kufanyika kwa players ambao wameingia. Hicho ndicho ambacho kimeenda kuimaliza mechi.
Homework gani sasa mwalimu Gamondi amemwachia mwalimu mwenzio wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mwalimu Robertinho? Unadhani kuna homework yoyote ambayo Robertinho sasa itakwenda kumuumiza kichwa baada ya kupokea kipigo hiki kizito cha mabao 5-1?
Yes, nafikiri kama mwalimu Robertinho ambaye siku zote amekuwa anasema soka lake ni iko na objective sana. Kama alikuwa anatolewa maswali matatu matatu katika kila homework, leo ametolewa maswali 10 ambayo ni mengi sana. Namaanisha kitu gani? Tulitazama kupitia Data Sports katika vipindi vilivyopita, Simba wakiwa wameruhusu bao walau moja katika michezo 6 ya mitawalia ama 6 mfululizo. Kwa Power Dynamo, kwa Prison waliruhusu bao la faulu. Kwa Singida Big Stars waliruhusu bao la set piece, papatu papatu bao. Waliruhusu mabao matatu dhidi ya Ahali home and away. Wameruhusu bao dhidi ya Ihefu. Unaongelea michezo 6 mjomba. Maana yake kama umeconcede michezo 6 mtawalia, si umeshaona homework yako unatakiwa uifanye wapi? Sasa imekuja kusimenti Young Africans, ni kama tu Gamondi amekuja kupigilia msumari kwamba mzee, kuna madhaifu makubwa sana katika namna unavyojilinda. Hapa simgusi mchezaji yoyote, sio Kapombe, sio Zimbwe, sio Manula, sio Enoki na kadhalika. Tunaongelea habari ya kudefend as a team. System yako ina defend vipi? Mfumo wako ndani ya uwanja una defend vipi? Viungo wako wa ulinzi, viungo washambuliaji wana linki vipi na timu ikiwa nyuma ya mpira? Mnakamata kwenye transition, mnakuwa sharp kiasi gani kukaa kwenye umbo lenu halisi la kujilinda? Kwa ni vitu vingi sana ambavyo Gamondi amemwachia kama somo mwalimu Robertinho kudefend mipira ya cross. Kennedy amefunga bao, Musonda kukamata kwenye transition, nafikiri mabao takriban 4. Ni homework nyingi sana ambazo amemwachia. Sio tu yeye kuachiwa homework kwa maana ya Robertinho, hata Gamondi kuna homework pia anaipata, kwa sababu kuna nyakati ambazo pia alikuwa anaingia kwenye mtego, lakini ufanisi na ile sharpness, uharaka wa players wa Simba hasa kwenye safu ya ushambuliaji unaweza ukawa pia ulikuwa wa kiwango hafifu kwa leo, ambapo pia ungeweza ukamkamata pia kwenye mpango wake. Lakini maana yake kama wenzako hawatakuwa sharp, it means wewe umekuwa sharp kuweza kuclear zile mistakes ambazo unazifanya Sisco.
Nikushukuru sana Godlisten MURO.
Asante sana Sisco.
Ndio, wakati mwingine mzee.
Asante sana.
Ndio, Godlisten MURO huyo tumepiga naye stori za kutosha kweli kweli baada ya kushuhudia mnyama akichakazwa mabao 5-1 na Young Africans. Nikukumbushe tu ya kwamba leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 11 na mnyama amepigwa mabao 5 na mtani wake. Tusubiri kuona mchezo wa raundi ya pili katika ligi ya soka Tanzania bara. Je, mnyama atalipa hiki ama Yanga ataendeleza hiki ambacho kimetokea leo hii? Nilikuwa na Godlisten MURO, nyuma ya kamera yuko Eden Baye. Tukutane tena wakati mwingine. Mimi naitwa Nicholas John. Ukiniita Sisco wala hujakosea. Tunapewa nguvu na kampuni nzuri ya mabati hapa, nazungumza na Mabati Bora TZ. Endelea kuwezeka nyumba yako na paa yako ionekane ya kijanja zaidi. Lakini pia tunapewa nguvu na Sullivan Provost, ni shule ya bweni kwa wavulana. Kwa heri.